Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Okay, ni MCL Digital tumekutana na dada hapa. Shughuli yake jukwaani sio mchezo, sio poa, hatari, hatari. Exclusively tunapiga naye story. Mambo vipi?
Mambo poa.
Queen Suzy,
Eh, rais wa madansa Suzy Crazy Liboma yeyo.
Rais wa madansa Tanzania tu au Afrika Mashariki yote?
Wewe hapo. Kote. Hata nje ya nchi natisha kama njaa.
Unatumia muda gani kufanya mazoezi?
Kwa kweli mimi nadhani mazoezi yako kwenye viungo vyangu miaka nenda rudi, kwa sababu yani game liko kwenye mwili wangu tangu utotoni, so sina muda mrefu sana kwenye mazoezi, lakini kwa sababu kazi yangu mwenyewe ni mazoezi, so
Nachotaka kujua kutoka kwako, unataka kuniambia kwamba hii ndo kazi inayokupa kula?
Yeah, hii ndio kazi inayonipa kula, iliyonifanya nikajenga mjini hapa Dar es Salaam na iliyonifanya nina survive kwa maisha yangu yote.
Na unaishi?
Na ninaishi, nimeweza Of course, nimejenga Mbezi Beach, si mchezo eh.
Tunakuona. Hatari. Sawa.
Eyindi, Suzy Crazy Liboma yeyo. Nimerudi kwenye game, nilikaa bench miaka 3, niliamua kupumzika. Nimerudi kwa ajili ya baba yangu Nyoshi El Sadati. Mimi ni mtoto wa Nyoshi El Sadati.
Ndio.
Tumekuja kwa kishindo. Badamu batamwagika. Eh?
Queen Suzy, kutokana na kazi unayofanya nataka kujua tu ni changamoto gani haswa unayokutana nayo kubwa we kama msichana?
Yeah. Mara nyingi tunasumbuliwa sana na wanaume, yani wanakuwa wanatuuliza maswali mengine ambayo yako nje ya uwezo wetu.
Kama lipi?
Yani kwa mfano anakuuliza, je, vile unavyokuwa unakatika stejini na ukiwa chumbani ni hivyo hivyo? Kwa kweli hayo ni maswali magumu sana, yanatupa wakati mgumu. Mara nyingi huwa ninawajibu, kamuulize mume wangu.
Yeah.
Of course.
Mume wako yuko wapi tumuulize leo?
G7 hayupo, yupo Kongo sasa hivi. Mimi mwenyewe nilikuwa Kongo, nimeingia juzi. Nimekuja kwa ajili ya uzinduzi.
Ndio.
Yeah.
Oh, ninachotaka kujua tu ni kwamba inawezekana kucheza kwenye jukwaa, inawezekana ikawa profession.
Yeah, ni professional, ni kipaji kutoka kuzaliwa. Huwezi kurupuka tu ukaanza kucheza, utakuwa unadanganya. Mziki uko kwenye damu. Na maana kama uko kwenye damu, hata ukiamshwa kitandani ukiangalia tu hivi mara moja mara mbili unacheza. Kwa mfano show hii ya leo nimefanya mazoezi siku mbili, sijui ya tatu leo nimefanya show. Sikuwepo tangu mwanzo. Nimeweza kucheza nyimbo zote karibia sijui 12 na show bila kukosea. Kwa mtu asielewa ataniona niko yani vizuri, lakini mapungufu yapo kidogo.
Wewe ni msichana, kukatika jukwaani ama kukata kiuno naweza tukachukulia jambo la kawaida kwa kweli ni msichana. Kuna wavulana wanaokata viuno, una taswira ipi kwao?
No, mimi naona ni kazi kama kazi nyingine, kwa sababu kina Kofi, kina Fally Ipupa, kina Diamonds, kina nani wote wanakatika viuno, ni kawaida. Hata wazungu pia wanakatika viuno.
Nataka nijue tu kwa kazi unayofanya unaweza kuwa unapata shilingi ngapi kwa kukadiria tu?
It's my secret. No comments.
Lakini unaishi mjini?
Naishi mjini, nimekwambia nimeweza kujenga kibanda Mbezi Beach.
Sitaki kumwomba Suzy 500,000 hapa. Acha nimwache. Nashukuru sana.
Asante wapenzi, naombeni mnipokee kwa shangwe. Nimerudi tena kwenye game kwa heshima yenu, kwa sababu mmeniomba sana, ndio maana nimerudi. Niliamua kupumzika but no way out. Nimeamua kuwaridhisha kidogo. Baada ya muda mchache pia nitapumzika. Coming soon pia nitaachia vitu vyangu. So mjiandae pia kunipokea katika uimbaji. Nataka kuwa kama Vanessa Mdee.